Habari mwanafamilia wa Kuku Chapchap, karibu tena kwenye somo letu lingine la kuku anaweza kula vyakula hivi, lakini pia inaweza kuwa sumu kwake, lakini pia inaweza kumsababishia madhara mbalimbali yatakayoweza kumdhuru yeye mwenyewe. Sasa basi, kaa karibu na Kuku Chapchap kuweza kuona chakula kimoja baada ya kingine na nini madhara yake. Namba 1, tuanze na jamii zote za mbegu, jamii ya mikunde mfano maharage, kunde, choroko pamoja na mchele mkavu, ingawa mchele haupo katika hiyo jamii ya mikunde. Kuku kula maharage makavu au mabichi inapelekea mfumo wake wa umeng'enyaji, yani digestive system, ukashindwa kumeng'enya kile chakula alichokula na kumfanya kuexpand katika system nzima ya umeng'enyeshaji wa chakula. Lakini pia huwa na kemikali ambayo ni sumu katika mwili wa kuku. Pia hutakiwi kuwa na mchele mkavu, tambi za kupika kwa jina lingine unaweza kuziita pasta au supergate, pamoja na dengu. Lakini pia unaweza kuwapatia hivi vitu vikiwa tayari vimeshakwisha kupikwa, haitakuwa na madhara katika mwili wa kuku. Namba 2, kitu kingine hapa ni vitunguu maji vibichi. Kuwa makini sana kuto kuwapa kuku wako vitunguu maji. Hii mara nyingi hutokea kwa wafugaji wale wanaofuga kuku asili, yani kuku wa kienyeji. Unakuta umeshaandaa kitunguu chako kwa ajili ya kupika, kisha yale mabaki ya kitunguu huwa unawarushia kuku. Sawa, wanaweza wakala, lakini pia shida inapokuja ni pale unapowapa kwa wingi mara kwa mara. Hii inaweza kusababisha matatizo makubwa sana kwa kuku wako. Kwa kawaida, vitunguu vina kemikali ambayo inaweza kupunguza uzalishaji wa damu, yani seli hai nyekundu. Kwa hiyo sasa, kuku wanaweza kupata upungufu wa damu mara kwa mara endapo utakuwa unawapatia vitunguu kwa wingi. Kabla ya kuendelea, kama bado hujasubscribe kwenye channel yetu ya Kuku Chapchap, basi chukua sekunde chache kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa ya masomo yajayo, bila kusahau ku like, comment na kushare video hii kwa wafugaji wengine. Ungana na mimi Olivia Pascal hatua kwa hatua ili tujifunze kwa pamoja vyakula 10 vyenye sumu kwa kuku. Namba 3, hapa tunakutana na parachichi. Tatizo au shida ya parachichi ipo katika ganda la nje pamoja na tunda la ndani, unaweza kuita mbegu. Hizi sehemu mbili ni hatari sana na mbaya kwa kuku wako, kwani kwa jinsi zilivyo huwa na kemikali ambazo ni sumu kwa ajili ya kuku na jamii yoyote ya ndege. Lakini pia kwa sehemu iliyobaki inamaanisha ile sehemu ya binadamu huwa anaitumia kwa kula ni nzuri, unaweza kuwapa kuku wako, lakini usiwape sana, kwani huwa na asili ya mafuta mafuta. Ukiwapa kuku kwa muda mrefu wanaweza wakajaa mafuta mengi katika mwili wao. Namba 4 ni chumvi kupita kiasi. Kama tunavyofahamu, chumvi ni nzuri katika lishe ya kuku ikiwa balanced. Lakini pia chumvi hiyo hiyo ina madhara kwa kuku endapo itazidi kipimo katika chakula cha kuku. Kumbuka, unapochanganya chakula cha kuku, kumbuka unaweka kiasi sahihi katika mchanganyiko wako. Itapelekea kuku wako kuharisha kinyesi cha majimaji muda wote. Kama walikuwa wanataga, basi utagaji wao utapungua. Namba 5 ni vyakula vyote vyenye asili ya maziwa maziwa pamoja na sukari kwa wingi. Hapa tunazungumzia mfano zile chocolate, maziwa mtindi au yogurt, jibini kwa jina lingine wanaita cheese. Hivi ni vitu vitamu kwa binadamu kula, lakini si vizuri kwa kuwapa kuku. Sio kwamba vina sumu, hapana, ila vyakula hivi vinasababisha kuku anakuwa na mafuta mengi sana katika mwili wake. Na kama umemwandaa kwa ajili ya kutaga, basi hatotaga, kwani atakuwa ameshatengeneza mafuta ya kutisha katika sehemu ya uzalishaji wake wa yai na kuwa mnene na uzito wa kupitiliza kiasi. Hali hii ni mbaya na hatari sana katika uzalishaji wa mayai, kwani kuku watapungua uwezo mkubwa wa utagaji wa mayai. Kama utakuwa unahitaji mayai kwa ajili ya biashara zako au kwa ajili ya kutotolesha, basi usiwape vitu kama hivyo kwa maendeleo ya kuku na kwa maendeleo ya mradi wako. Namba 6, tufaa ama wengine huliita apple. Apple ni nzuri kwa kuku endapo watakuwa wanakula lile ganda la nje ambapo hata binadamu huwa anakula, lakini itakuwa ni sumu endapo kuku atakula zile mbegu za ndani, yani apple seed. Kumbuka, bila kusahau tunauza formula nzuri na yenye matokeo mazuri kwa kuku wako kwa bei rafiki sana. Kwa kuku wa kienyeji, yani kuku asili, kuku wa mayai yani layers, pamoja na kuku chotara yani broilers. Tupigie sasa hivi kupata formula yako ili upate matokeo bora kwa ajili ya kuku wako kwa namba unazoziona hapo chini. Namba 8 ni mayai. Hapa nazungumzia mayai mabichi au unaweza kuita raw eggs. Katika yai hilo ganda la nje kwa jina lingine unaweza kuita eggshell, Unaweza ukayachukua, ukayaanika, ukayasaga, ukayatengeneza kwa njia yoyote ile iliyo safi, kisha unaweza ukawachanganyia kuku katika chakula chao wanachotakiwa kula na wakala vizuri tu. Kwani maganda ya mayai huongeza madini ya calcium na phosphorus na ni muhimu zaidi katika kuimarisha mifupa kwa ajili ya kuku. Kama utakuwa unawapa kile kiini cha yai wakawa wanakula, basi watakuwa na mazoea ya hata kula mayai ambayo yapo katika viota vya kusagia. Namba 8, vyakula vyote ambavyo vimeoza au vile vilivyoharibika au vile vilivyochacha. Hapa tunazungumzia vyakula vyote vilivyooza ambavyo ni pamoja na mabaki ya chakula kilichoharibika. Si vizuri sana kwa kuku. Kwa hiyo usipende kuwapa aina hiyo ya chakula kwa kuku wako, hata kama ni kuku asili. Kuna ile chakula kimebaki jana usiku na yale maukoko mnayoyatoa katika kuosha vyombo ambavyo yameharibika, huwa mnawatupia na kuwapa kuku. Kwa kawaida vyakula hivi huwa vimehifadhi bakteria nyingi sana kwa ambao wanaweza kusababisha matatizo makubwa katika kuku wako. Kuwa makini sana kwa vitu kama hivyo. Namba 10 ni aina ya viazi mviringo vyenye ganda la kijani. Hivi viazi vya ganda la kijani vimebeba sumu ambayo hata kwa upande wa ganda la parachichi huzalisha kama tulivyoona hapo. Lakini pia ukivipika sawa havina madhara makubwa, unaweza kuwapa kuku wako. Ila vikiwa vibichi ndio hatari zaidi kwa kuku. Pia unaweza kusababisha matatizo makubwa sana kwa kuku wako. Kwa hiyo sasa, si vizuri kuwapa viazi vibichi kuku wako kama unawapenda. Kwa mfugaji au kikundi chochote kinachojihusisha na ufugaji wa kuku au kinatarajia kuingia katika swala zima la ufugaji wa kuku na wanahitaji uangalizi wa mradi wao, yani farm management. Pia tunatoa huduma hiyo kwa gharama nafuu tu. Tupigie sasa hivi kwa namba unazoziona hapo chini kupata huduma hii. Na hili ndilo la mwisho kwa siku yetu ya leo, kati ya vile ambavyo hupaswi kumlisha kuku wako ikiwa kama sumu au kitu chenye madhara kwa kuku. Hayo ni baadhi tu ya mtiririko mzima wa vyakula 10 ambavyo ni sumu au ambavyo vinaweza kuleta madhara makubwa endapo utaendelea kumlisha kuku wako. Mpaka hapo tutakuwa tumefikia mwisho wa somo letu la leo. Bila kusahau kulike, comment na kushare video hii na wafugaji wengine, kisha kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa ya masomo yajayo. Na Mungu akubariki.